لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tulisoma aya ya Mwenyezi Mungu inayolazimisha tukamilishe ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah. Tukaelezea kwa ufupi umra na matendo yake ambayo nia, kuizunguka Al-Kaaba, kutembea Safa na Marwa, kunyoa au kupunguza. Na katika kutimiza haya zimo suna nyingi ndani yake, ikiwa ni pamoja na maandalizi yale ya awali, usafi, kuweka manukato, kuswali rakaa mbili na vinginevyo. Lakini pia hija na umra matendo yake yanafanana, ni maeneo machache tu kuna kupishana. Hija nayo matendo yake ni kuhirimia, kuzunguka Al-Kaaba, kusimama Arafa, Safa na Marwa, kunyoa au kupunguza. Unaweza kuona kuwa tofauti ya hija na umra kuhusu majira. Umra inafanywa wakati wowote, haina miezi maalum. Ikifikia mwezi 8, kwa sababu hija masiku yake ya kukuruka kara yako 6. Siku ya mwezi 8 ambapo shughuli zetu ni kule kuhirimia, yani tutanuia kuwa kuanzia sasa tunaanza kuingia katika mtiririko wa matendo ya hija.
Nawaitu haja lillah, moyoni tu, haina kusema hata kwa Kiswahili nini. Alafu tena ndo tunakuja kwenye ukoo kwingine. Tushafahamiana eh? Unuie kwanza hija moyoni. Haya, Allahu.
Ikifikia mwezi 8, kwa sababu hija masiku yake ya kukuruka kara yako 6. Siku ya mwezi 8 ambapo shughuli zetu ni kule kuhirimia, yani tutanuia kuwa kuanzia sasa tunaanza kuingia katika mtiririko wa matendo ya hija. Siku ya mwezi 8 tendo letu ni kuhirimia. Tendo jingine siku ya mwezi 8 hiyo ni kuhama kutoka pale Maka kuelekea viwanja vya Mina. Kule Mina tutafanya ibada za kawaida, kuswali swala 5, Kwa kawaida tutasali adhuhuri kule, la asri, magharibi, al-isha na wakati mwingine asubuhi. Tumesema wakati mwingine asubuhi kwa sababu hutokea mazingira mkatoka kabla alfajiri hiyo asubuhi mkaswali Arafat. Nategemea wenyeji wanaopanga safari watatuweka katika kundi lipi. Kwa hiyo ukitaka kuorodhesha matendo ya mwezi 8, tendo la pili itakuwa ni huku kutoka Maka kuhamia viwanja vya Arafa, na tendo nambari 3 litakuwa wakati tuko pale, samahani, kuhamia Mina. Wakati tuko Mina pale tunafanya hizi ibada kwa uzuri tu. Tutaswali hizi swala kwa kupunguza. Adhuhuri itaswaliwa rakaa 2, alasri itaswaliwa rakaa 2, lakini kila swala itaswaliwa kwenye wakati wake. Yaani hatuswali kwa kukusanya. Tutaswali adhuhuri kwenye majira yake rakaa 2, tutaswali alasri kwenye wakati wake rakaa 2, na magharibi tuswali wakati wake rakaa 3, na al-isha tutaswali wakati wake rakaa 2, na asubuhi kadhalika. Kinachoendelea hapa ni dhikri za kawaida zikiwemo hizi za labbaika. Anayetaka kubadili vionjo ataleta jambo jingine lote, lakini yawe ni mambo ya utajo wa kheri. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kwa wingi, muombe msamaha Mungu kwa wingi, na kadhalika na kadhalika. Hii ndiyo shughuli ya mwezi 8.
Mzee wa Raudha, leo huko katika viwanja vya Mina, hebu tupe lolote ulilokuwa nalo moyoni mwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia sisi kuhudhuria katika viwanja hivi vya Mina. Kwa hakika viwanja vya Mina ni pahali ambapo si pepesi, lakini alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kutokana na malezi na huduma nyingi tunazopewa na taasisi yetu Al-Hikma, basi kumekuwa na unafuu mkubwa sana. Lakini kwa kweli kama taasisi inakuwa si nzuri kama Al-Hikma, watu wanapata kama Tauhidi, basi watu wanapata shida sana. Hii Tauhidi kwa kweli wanajitahidi sana, na ndio maana ukitazama watu wote waliolala hapa, joto ni kali kweli kweli, lakini linapozwa na uwezo wa vifaa tunavyoletewa kila mara. Mafundi wanatengeneza, tunakunywa juisi, tunakunywa maji, basi kwa kweli ni raha mfano hakuna. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba leo ni tarehe 8 ya Kiarabu, kesho ndio tarehe 9 tunasimama Arafa. Tunawashauri Waislamu kote duniani wajue Arafa ni moja, hakuna Arafa tatu. Tunaposimama sisi, wawe wamewahalalikia kufunga ili kuweza kujiunga pamoja na sisi. Kimsingi ni kwamba kesho kutwa ndio itakuwa Idil Hajj, na ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania wote kulielewa hilo. Hakuna sababu yoyote ya kuwa na mgawanyiko wa sisi huku tunasimama Arafa, wengine kuna hakuna Arafa tatu jamani. Nawaomba Waislamu jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ali Saidi Kimbunga, natokea Magomeni, Masjidi Kisumu. Kwa kweli nashukuru kwa kuangalia taasisi hii, namna inavyotulea, namna inavyotuenzi. Viongozi wake ni wazuri, wakarimu. Mwenyezi Mungu awajalie na walipe kheri, na inshallah kwa kila anayetaka kusafiri katika kuja hija katika Kisumu, basi wote wakimbilie katika taasisi hii ya Tauhidi inshallah. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu awalipe kheri hawa watu, na inshallah Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kwa kila jambo, awaondolee kile kwa shari inshallah. Hayo ndio yangu mimi, Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Nisingeweza kuipata hii nafasi si kwa uwezo wangu, bali kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu ulionijalia mimi pamoja na hao viongozi wa Tauhid. Nashukuru kwa kunifikisha hapa na furaha kubwa sana ya kufika hapa Tauhidi. Nashukuru Mwenyezi Mungu na waongoze na viongozi wake wote kwa pamoja. Leo nina furaha kubwa sana kwa kufika hapa Mina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Taasisi ya Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka huu 2019 kwa gharama ya dola 4500 tu. Tauhid Development Network chini ya usimamizi wa Sheikh Muharram Juma Doga na Sheikh Twaha Suleiman Bane inawajulisha mahujaji wake watarajiwa maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija kwa mwaka huu yamekamilika, kwani tayari viongozi wa Tauhid wamefanikiwa kupata hoteli zilizo karibu kabisa na msikiti wa Maka na Madina.
Jiandikisha. Fika katika ofisi zetu za Tauhid Development, tupo mtaa wa Samora, maeneo ya Mnara wa Saa, jijini Dar es Salaam, au wasiliana na viongozi wakuu wa Tauhid Development, Engineer Musanati 0754 279 627. Bishwa. Kwa safari isiyo na mashaka, safiri na Tauhid Development Network.